It is Blue Monday. Unajua Blue Monday ni kitu gani jamani? Kila Jumatatu sisi tunasemaga ni Blue Monday. Sasa sijawahi kujuaga ni kwa nini watu wanasemaga sana ni Blue Monday, sawa? Na sisi tumeelekea mfumo sawa, ni Blue Monday. Karibu katika magazeti asubuhi ya leo ya Juni 9, 2025. Uko nami Pendo Godson kusogezea magazeti haya asubuhi. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wameandika Heche atoa mbinu kutokomeza tatizo la umaskini nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 18. Nunua gazeti lako alafu sasa usikilize hizo mbinu ambazo wamezisema Heche ili atokomeze umaskini huo ndani ya Tanzania. Ongezeko la laini za simu na fursa ni fursa kiuchumi kidigitali. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Ongezeko laini za simu na fursa uchumi kidigitali, ukurasa namba 2 soma. Ajali iliyo watu 28, wananchi kulipwa wapishe barabara, mabilioni yatengwa, serikali yaahidi kutoa rambirambi kwa kila familia iliyompoteza mpendwa wao. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia hizi za wapendwa wetu. Lakini pia eneo lilipotokea ajali ilipoteza uhai wa watu 28 na kujeruhi wengine 9 kwenye mteremko wa mlima Iwambi. Picha ndogo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Daktari Juma Omera kushoto akiwajulia hali baadhi ya majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Ifisi baada ya kujeruhiwa kwenye ajali hiyo hapo jana. Habari hii soma katika ukurasa namba 2 zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Pole sana katika familia hizi za wapendwa wetu. Ripoti maalum hapa imeandika kwamba njumbuli zahanati iliyomshtua CAG, wakazi walio ugumu kupata huduma za afya. Habari hii unapata katika gazeti hili pia la Nipashe. Gazeti la Majira wao wameandika kwamba Ulega, Samia rais wa rekodi miradi yote ya JPM, ujenzi wa barabara, vivuko waweka rekodi jina la daraja la Busisi kujulikana Juni 19, asema tatizo la foleni linashughulikiwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Daktari Biteko aanika mapinduzi sekta ya elimu, hapo unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia Mwigulu ataka taasisi za fedha kujiunga SEMA na BOT. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. CRDB benki bora kwa wajasiriamali ya ng'ara Afrika Benka 2025. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini Israel kuendelea kuishambulia Hezbollah, habari unapata katika ukurasa namba 19. Lakini gazeti hili hili watu 28 wafariki ajali Mbeya, 8 wajeruhiwa. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Nikiingia gazeti la Zanzibar Leo wameandika kwamba Daktari Samia, Daktari Mwinyi watuma salamu za rambi rambi. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Daktari Mpango ziara Ufaransa. Habari unapata katika ukurasa namba 6. Serikali inatambua mchango wa viongozi wa dini Majaliwa. Habari unapata katika ukurasa namba 9. Trump asema uhusiano na Musk umekwisha. Habari unapata katika ukurasa namba 19. Hao walikuwa ni mapatna wakati wa kipindi kile cha uchaguzi. Trump alikuwa anasapotiwa sana na Elon Musk, lakini sasa Trump akashasema kwamba yeye uhusiano wake na Musk umekwisha, yani ni shwa, umeshaenda hivyo. Habari unapata katika ukurasa namba 9. Gazeti hili hapa la Pambazuko ameandika Chadema ya kamia masharti kushiriki uchaguzi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14. Kufunga kanisa kuna maanisha hivi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 10, swala lile la kanisa la Gwajima kufungiwa. Sasa hapa Askofu Bagonza asema kwamba kufungiwa kwa kanisa kuna maanisha hivi. Soma katika ukurasa namba 10. Ushirikiano shankani. Nadhani umesikia sasa Wakenya wanapendekeza baadhi ya viongozi wa Tanzania wawekewe vikwazo vya kutokukanyaga Kenya. James Mbatia. Habari unapata katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Lakini pia Samia kugharamia mazishi majeruhi. Habari unapata katika ukurasa namba 15. Watumia detox waonywa. Imekuwa ni jambo la kawaida siku hizi kukuta mtu anakuambia anakunywa maji ya ndimu, juisi ya mboga mboga kwa lengo la kuondoa sumu mwilini. Kwa lugha ya Kiingereza kitendo hicho kinaitwa detox, kifupisho cha neno la Kiingereza detoxification, yaani kuondoa taka laini mwilini. Lakini utaratibu huu pia sasa hivi umezoeleka kwa watu wanaolenga kupungua uzito. Habari hii unapata katika ukurasa namba 22. Watumia detox waonywa mapema, mmeambiwa masuala ya kunywa mandimu hayo, mamboga mboga, mjifanye mnatoa sijui kitambi sijui mafuta, jamani, mmeshaanza kuonywa. Soma katika ukurasa namba 22 uelewe kwa undani zaidi kwa nini wanazungumzia hilo swala na kwa nini mmeonywa watumia wale detox wale asubuhi asubuhi saa 12 maji ya limao jamani. Sawa. Pambazuko umeandika hivyo. Gazeti la Uelekeo ni msiba mzito, 28 wafa ajali ya magari, 9 majeruhi. Samia atoa pole kwa familia zao, awataka madereva kuzingatia sheria na usalama barabarani. CCM ya walilia. Habari hii unapata katika gazeti hili la Uelekeo. Lakini pia gazeti hili la Uelekeo ameandika kwamba mgombea urais apigwa risasi kichwani akiwa mkutanoni.
Jamani. Habari za kimataifa wameandika kwamba mgombea urais apigwa risasi kichwani akiwa mkutanoni. Huyu ni rais kutoka Colombia. Habari hii unapata katika gazeti hili la Uelekeo. Rwanda yajiondoa ECCAC. Habari hii unapata katika gazeti hili la Uelekeo pia. Lakini nikiingia gazeti lingine asubuhi hapa, gazeti la Taifa Tanzania, Ulega, Rais Samia amekamilisha miradi yote iliyoachwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, ambapo jina la daraja la Busisi kujulikana Juni 19. Sababu ya kila taasisi kutakiwa kuchangia mapato yasiyo ya kodi. Soma kwa undani katika ukurasa namba 5. Rais Samia atoa neno kwa vifo vya watu 28, CCM waungana na serikali. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo la Taifa Tanzania. Nikimalizia na gazeti hili la Habari Leo, Samia atoa agizo ajali ikiua 28. Habari unapata katika ukurasa namba 8. Polisi yataja chanzo CCM yatuma rambirambi. Lakini fedha TAMISEMI ulinzi zaongoza fedha za bajeti. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Magari 20,000 kupita Kigongo Busisi kwa siku litaongeza kasi ya uchumi. EAC Samia kulifungua Juni 19. Huo ni mwisho wa magazeti ya asubuhi ya leo. Nunua nakala yako kisha upitie kwa ndani kile ambacho kimeandikwa. Mimi nimekusomea tu vichwa vya habari na umeona stories za ndani humu jinsi zilivyo nzuri kabisa. Wewe nenda kazisome kwa undani kabisa na ukaelewe zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nizidi sana kuwapa pole katika familia za wale wote waliopoteza wapendwa wao katika ile ajali kule Mbeya, watu 28 ambao wamefariki. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na kuzidi kuwapa faraja familia za wapendwa wetu. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakia asubuhi njema.